Malengo ambayo yamewekwa yaweze kutimia. Tunajua sasa hivi upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga ni karibia asilimia 97, lakini uboreshaji huu unaoendelea ukifanyika vizuri na ulivyokusudiwa, basi tutaweza kufika asilimia 100 na zaidi. Toe tu rai kwamba tuhakikishe tunasimamia vyanzo vyetu vya maji ambavyo vimetajwa hapa, kisima kile cha Mwakilelo pamoja na bwawa lililopo Mabaya, ili mradi huu uweze kutekelezeka kwa ufanisi mkubwa.
Chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mradi huu wakati tunaufikiria huko tu katika meza, yeye ndio mtu mmoja ambaye wa kwanza alitupa nguvu ya kwenda kukamilisha mradi huu. Tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu bila yeye nafikiri tusingeweza kuwa tumekaa hapa leo. Mradi huu kama alivyoeleza mkurugenzi una hatua kama nne hivi. Huu mzigo ulioko hapa mbele yetu leo, mabomba haya yaliyoko hapa mbele yetu ni ya sehemu ya usambazaji wa maji, sehemu ambayo ni kama ni ya mwisho baada ya kuanzia kule kwenye bwawa mpaka kufika kwa watumiaji. Sasa mabomba yaliyoko hapa unayoyaona yote ya saizi mbalimbali yatatumika katika kusambaza maji katika eneo la mradi. Matarajio yetu ni kwamba baada ya kumaliza usambazaji wa maji haya, mtiririko wa maji katika maeneo ambayo yako chini ya mamlaka yetu utaongezeka na ile asilimia ambayo tulikuwa tunaitarajia itakuwa imekamilika, na upatikanaji wa maji kwa wananchi utakuwa ni wa uhakika zaidi.
Pokea baadhi ya mabomba kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Hatifungani ya Kijani. Mabomba haya ambayo kwa sasa tuliyopokea yana takriban kilomita 55, na lakini lengo la mabomba yote kwa mradi huu ni kilomita 170. Kwa hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi na thamani ya mabomba haya ni zaidi ya bilioni 6.8 kuyanunua peke yake. Na mradi huu kama tunavyofahamu ni wa Hatifungani wenye lengo la kuboresha hali ya upatikanaji maji katika jiji la Tanga, katika wilaya ya Mkinga, wilaya ya Muheza na wilaya ya Pangani. Tunatarajia mradi huu utakapokamilika, takriban wananchi wapatao 555,000 wa maeneo haya tunayohudumia watanufaika kwa namna mbalimbali. Wapo ambao walikuwa hawajafikiwa na maji watafikiwa, wapo ambao miundombinu ilikuwa imechakaa itaboreshwa na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwisho wa mradi huu hali ya upatikanaji wa maji itakuwa ni nzuri.